Moja, mwaka umeisha, tunafanya kikao cha kutathmini utendaji wetu wa kazi. Ni kweli kwamba hatukufikia malengo. Malengo ni 100%, lakini tuna imani mwaka huu tutafanya vizuri zaidi. Kwa nini? Kwa sababu kwenye kota yetu ya mwisho ya mwaka inayoanzia mwezi Machi mpaka mwezi Juni tumekusanya kwa wastani wa 90%. Kwa hiyo huku nyuma hatukufanya vizuri zaidi, kwa hiyo 90 imevutwa na hii huku nyuma, ndio maana unazungumza hiyo asilimia. Kwa hiyo makusanyo ya 90% kwa mwezi kwa kota ya mwisho yanatupa imani kwamba tukiendelea na mikakati ile ile then mwaka huu tunaoanza nao tutafika malengo ambayo tumepewa na serikali. Kwa hiyo tunafanya nini kwenye kikao hiki? Moja, tunatathmini kwa nini hatukufanya vizuri sana, lakini la pili tunajitathmini sasa na kupanga kwamba tufanye nini ili mwakani tufikie 100%. Ndicho ambacho tunafanya. Kwa sasa tumekaa hapa idara zote, tumekaa hapa na taasisi zingine za serikali ambazo tunafanya nazo kazi. Sasa zipo nyingi. Tulikaa kikao, we had a long discussion. Tunamaliza kwa commitment kwamba this year lazima tufike 100%. Sasa tutafikaje? Moja ni kuhakikisha kila mtu anachangia kile anachostahili. Lakini la pili ni kuhakikisha matumizi ya VFD yanafanyika kwa kila anayostahili na yanafanyika kwa usahihi. Lakini lingine tumekubaliana wale wakubwa wa petrol station tulishaingia makubaliana nao na tumekubaliana ikifika tarehe 1 wote wawe wameintegrate mifumo yao na wawe na physical pump printers ambazo zitafanya kazi. Lakini na wenye mahoteli pia tumekubaliana nao ikifika tarehe 18 mwezi ujao na wao wawe wameshakuwa na full integration. Vivyo hivyo hata kwa watu wa supermarket. Lakini lingine ambalo tumejadiliana ni namna gani tunaongeza walipa kodi. Tunatakiwa tukasajili walipa kodi wengi ambao hawajasajiliwa. Kwa hiyo tutashuka chini kwenye mikoa, kwa maana ya mkoa wa mjini, mkoa wa kaskazini, mkoa wa kusini, lakini vile vile kaskazini na kusini Pemba tukawasajili wote. Lakini pia tutafanya kaguzi nyingi zaidi na tutashirikiana na mashirika mbalimbali kupata taarifa za walipa kodi ili tuweze kukagua na walipe kodi kwa usahihi. Lakini kubwa lingine tulilojadiliana ni kwamba kuna mabadiliko makubwa ya Finance Act ya mwaka huu ambayo sasa yanataka kutoza digital service taxes. Wale wote wanaofanya biashara kwenye digital platform tutaanza kuwatoza kodi. Sasa tuna charge vipi kodi? Tutaenda kufanya nini? Tunawaregister vipi? Na tutatoa elimu vipi? Hilo ndo ambalo tumejadili. Lakini pia kuna wale wanaofanya professional service, wale wote sasa hivi wanapaswa wajiregister kama VAT registered taxpayers. Wale nao tulishatoa notice kwamba ndani ya mwezi mmoja wa kuanzia tarehe 1 Julai mpaka mwisho wa mwezi huu wao wameshajiregister kuwa VAT registered. Sasa nitumie fursa hii kuwakumbusha, siku zinakwenda, leo ni tarehe 25, zimebaki siku 5. Baada ya hapo tutaanza kufuatilia ni kina nani hawajajiregister na kina nani wamejiregister na tunawasaidia vipi ili waweze kujiregister pamoja na enforcement. Haya ndio ambayo tumezungumza. Hapana, msitarajie wala hatupandishi viwango. Tunachofanya ni mambo mawili. Moja, kuongeza walipa kodi ambao walikuwa hawapo kwenye tax base walipe, hawa watatuongezea kodi. Lakini pili, wale ambao walikuwa wanakwepa, wale walikuwa ambao hawaleti kwa usahihi, tutawafuatilia walete kwa usahihi. Kwa hiyo kwa viwango hivyo hivyo, kwa sheria hizi hizi, lakini kwa kuongeza efficiency na kwa kujitanua zaidi, tutafikia lengo ambalo tumewekewa na serikali. Kwanza kuna wale ambao walikuwa hawalipi kabisa, kwa mfano wale Foreign tour operators walikuwa hawalipi, sasa hivi wataanza kulipa. Hao nao wazungumza ambao wanafanya matangazo makubwa ya hoteli za hapa, walikuwa hawalipi VAT na wao wataanza kulipa VAT. Kwa hiyo hatuongezi kodi. Tunachofanya tunaongeza efficiency ya ZRB. Tunachofanya efficiency tunaiongezaje? Kwanza ni kwa kuwafikia wale ambao walikuwa hawalipi kodi na hawako kwenye wigo wa kodi. That's one. Second, wale ambao walikuwa wanalipa kidogo au wanapunguza kinyume cha sheria, sasa tutawafanyia audit, tutawafuatilia kwa karibu, tutawashauri na tutawataka walipe kile ambacho wanastahili kulipa. Kwa hizi njia mbili bila ya kuongeza burden nyingine, zitatusaidia kufikia lengo ambalo tunatakiwa. Moja, tuko tunazungumzia mifumo yetu. Mheshimiwa Rais alishawahi kuja ZRB akasema mifumo inachezewa. Kwa hiyo tunachotaka kufanya sasa ni kuhakikisha hakuna hicho kitu tena. Kwa hiyo tunakumbushana kuhusu hilo, lakini tuna mfumo mpya ambao tunautengeneza. Lakini hawa ni binadamu, sio malaika. Wanaweza wakafanya makosa. Kazi yetu sisi ni kuyatambua kwa haraka na kuchukua hatua. Na tulichokuwa tunawaambia kwamba kama ambavyo tunaitafuta kodi kwa walipa kodi, hatutasita kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria kwa yeyote yule ambaye ataenda kinyume na maadili. Na maadili ni pamoja na kumsaidia mlipa kodi kukwepa kodi. Hili ni kosa la kimaadili na tunachukua hatua haraka sana. Lakini tulikuwa tunawakumbusha kwamba tuna mifumo mizuri ambayo itatambua kwa haraka. Ukishirikiana na mlipa kodi kukwepa kodi, tutatambua kwa haraka na tutachukua hatua. Lakini pia ukimuonea mlipa kodi, sio tu ukampunguzia, ukamuonea, ukamwekea kodi kubwa kinyume na sheria, tutatambua, tutarekebisha, lakini na wewe tutakuchukulia hatua. Kwa hiyo ni kikao kazi cha ndani cha kuzungumza namna gani tunawatendea haki taxpayers, cha kuzungumza namna gani tunawawezesha wafanyakazi wetu, lakini kuwakumbusha waishi kwa maadili kama sheria zinavyotaka.